La mwisho, jana niliona viongozi wetu wa ODM walipewa viti. Congratulations. Lakini wacha niwaulize swali, wadozi, mliangalia huyu Babu Owino mkaona hawezi tosha kiti yeyote? Kwa hivyo mfikirie hiyo.
Twende kwa Joho. Does he have the right qualification? Ongelelea mambo ya ODM. Mkitoka Mombasa, kuna watu ambao lazima waende nyumbani. Asante sana. Kwa majina mimi ni Lameck Muga, mtetezi wa haki, hususan vijana, kina mama na walemavu. Kuna jambo ambalo linanisumbua leo and we have to address this as a nation with a lot of care and observing both ways. It is not bad that the enigma Raila Amolo Odinga alipeleka experts kwa government ya the failed government of William Samoei Ruto. It is not bad, lakini sisi kama nafasi zetu za kama vijana tulipata nini katika hii serikali? Haiwezi kuwa, let me tell you my brother, Marxist once said that you know what, a motion at work should always be timed equally to the current energy. Unapata wale ma experts wenye walipewa cheo mbele ni wazee. Let us analyze Oparanya. Oparanya is someone that is in his sunset days. Does it mean that ODM didn't have other experts who had the right energy that could ensure that cooperative societies, the SACCOs, are doing well apart from Oparanya being given that chance? Oparanya led Kakamega County that was filled with a lot of corruption. Oparanya, wewe wakati ulikuwa, watu wa Kakamega wanalia hadi sahii. Hakuna kitu umefanya ya maana yenye unaweza jivunia Kakamega. Twende kwa Joho. As much as Joho ni tycoon, we do not deny that fact. Lakini does he have the right qualification ya kuendeleza madini? Unajua mimi hadi wa leo si nepotism, but sijaitambua Joho kama Mkenya. Namtambua tu kama mwana ODM, lakini hakai Mkenya. Sababu gani? Watu ambao kutoka Mombasa ndio wanatusumbua hapa. MRC, mara Shifta, mara Al-Shabaab, mara nini. Tunakosanga kuelewa. Na mkituambia ati Joho must be given a post in ODM because is the shareholder, is the financier. Let me ask, when we were just approaching 2017 elections, ODM ilichangiwa pesa. Kwani unataka kutuambia hatuwezi changa ODM iendelee mbele? ODM is a party that has got roots in people's hearts, and the spirit of Raila Amolo Odinga is continuing to be alive in Kenya. Therefore, we do not like jokes with our lives kutuambia ati huyu ni expert. Mtu kama Mbadi. When Mbadi was an MP, hata bridge ya kwenda kwao ilimshinda kujenga. Hadi mvua ikinyesha, yeye pia anaegesha gari kando, angoje mvua irudi chini ndio apite. Sasa huyo ndio finance minister. Anafanya kazi gani? Ndiyo tuko two term, hatujakataa. Lakini hawa experts mnasaidia sisi vijana wa ODM na nini? For example, kuna vijana wengi wametoka TVET, kuna vijana wengi wametoka campus, hawajapewa nafasi sawa katika hii serikali. Therefore, we need, hata kama ni kupeana experts, peani experts ipeananwe kwa vijana with the right energy that can be matched with the kind of job they are doing. Hakuna haja upe wazee kazi na wanashindwa. Oparanya naye analala kwa kiti. Ukipeleka hapo ya CBO hakuna kitu unapata. Hatujaisikia pesa ikitembea. Ati anataka William Samoei Ruto, the president, ni sawa ODM gave you experts, but please, we need service delivery that is proper, accurate and accountable to the common mwananchi. And President, vile ulisema ya kwamba affirmative action projects zinakuja Nyanza, please zikuje zote, na ikiwezekana wale wafanyikazi ambao wako kwa arid areas juu Nyanza pia kuna sehemu, baadhi za sehemu ambazo ukifanya kazi huko mtu unakuanga umeteseka sana. Kwa mfano Homa Bay. Homa Bay is a dry area and people working there should be given hardship allowance. Same to Suna West constituency in Migori.
And nikiongelelea mambo ya ODM, sababu hiyo ndio chama ambayo tunaipenda na tunaienzi. Kuna vitu lazima tuseme. Nyinyi mkitoka Mombasa, ni sawa, Mombasa mlienda kuremark ODM at 20 na mkatuacha hapa, sababu nyinyi ndio binadamu zaidi na sisi sio. Ni sawa. Lakini kuna watu ambao lazima waende nyumbani. Junet, you've been an MP for 3 terms. This is the third term in Suna East. Umefanya nini? Kama ni barabara si wewe, ilikuwa World Bank project. Pesa za CDF ukipewa unasanya watu kwa huko centers za Kojea, Ugwedhi, alafu unapeana 200 200, sijui 1000 1000. Inasaidia sisi na nini? Wewe hakuna hata shule moja umejenga ati bursary. Sawa, unapeana bursary. Hii bursary ukipeana au wanafunzi wanaenda kufanya kazi wapi after wamegraduate? Junet, bye. Na Junet, this is the last time wewe kukua MP huko. Tunapea MP Elias Otieno Kumu. Huyu ndio mtu anajua wananchi. Kama Elias alikuwa tu MCA hapa Kileleshwa na alijenga shule. Wewe umekuwa 3 times, uko kwa third term MP na hakuna kitu umefanya yenye tumeona. Ya tatu, nikiongelelea mambo ya Homa Bay, Gladys Wanga, pesa ya wananchi unapeleka wapi? Kwa sababu wacheni niwaambie ukweli, hizi developments unaona Homa Bay, those are results of NADCO report, ambapo ilikuwa champion na late Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto the president. Sahi one of them is not there. Mutaona ni nini inafanyika Homa Bay. Wanga is a community health developer. What knowledge does he have in expertise? As much as we need women leadership, but what are they bringing on the table? Should women be given leadership priorities because they are women? That is a no. We also have elites, women who are elites that are good in that county who can lead. But Gladys Wanga, the way you are taking this, I come from Kasipul. You are sponsoring goonship. The people that are being killed there, those are my brothers and cousins. Na wewe unasema ati ODM TB Mchalala. That is wrong. It is obnoxious and it is even evil before the Lord that we are serving. Therefore, I am taking this time as an activist and as a youth of this nation to tell you that you are wrong in most of the incidences that are happening in Homa Bay. You are making